Yes, mambo vipi? I hope uko poa, I hope uko good, I hope unaendelea poa kabisa. Si ndio? Hii hapa ni Kiswahili TV, karibu tena kwa mara nyingine, na nimetamania sana tuje hapa tuzungumze kidogo kuhusiana na hii hapa issue. Of course hizi sio taarifa, mimi nadhani naweza nikaita hivyo, lakini pia ni moja kati ya stories inabidi tupatiane tu ili kuelewa. Unajua watu maarufu ni watu maarufu tu. So mimi natamania sana tuwafahamu watu maarufu Tanzania ambao pia wao walizaliwa nje ya bara la Afrika. Maona wengi tunaamini bwana, sisi wengi wa Afrika tumezaliwa kwenye nchi zetu, especially kama Tanzania. Wengi tumezaliwa ndani ya Tanzania, au Nigeria wamezaliwa ndani ya nchi yao ya Nigeria, au huko ndugu zetu wa Kenya, wengi wamezaliwa ndani ya nchi ya Kenya. Lakini pia kwa upande wa Tanzania, naomba nikujuze kuhusiana na hawa watu watatu ambao pia ni maarufu, wengi tunawafahamu, ambao pia walizaliwa nje ya bara la Afrika. Hata hivyo, baada ya kuzaliwa walirejeshwa Tanzania na kukulia huku na maisha mengine yakaendelea, na mpaka hivi karibuni tunahakikisha kila kitu cha kwao tunaweza kukifahamu kupitia umaarufu wao. Umeona? Wa kwanza ni Jokate Mwegelo. Tunafahamu huyu ni mwanadada, huko siku za nyuma alikuwa akijihusisha na masuala ya uigizaji, lakini pia akajihusisha na masuala ya mahusiano hivi ya kimapenzi na wasanii kadhaa hapa Tanzania akiwemo Alikiba pia Diamond Platnumz. So huyu Jokate Mwegelo yeye alizaliwa kule Marekani, Washington DC, na hii ilikuwa ni mwaka 1987. So huyu ni mmoja kati ya Mtanzania aliyezaliwa nje ya bara la Afrika, lakini baada ya hapo alirudi huku Tanzania na maisha mengine yakaendelea. Lakini mwingine ni aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga ambaye pia yeye alipigwa kifungo kidogo kutokujihusisha na masuala ya michezo mpaka sasa hivi. Na alizaliwa nchini Uholanzi na hii ilikuwa ni mwaka 1975. Unaona, so mwaka huo baada ya Haji Sunday Manara kuzaliwa akakaa kidogo na kurejea Tanzania, na malezi yake mengi ameyapata akiwa hapa Tanzania. Mpaka sasa hivi tunamfahamu nani ni Haji Sunday Manara au Manara ni nani. Tumeona amekuwa na maendeleo kadha wa kadha, ikiwemo kumiliki TV yake ya online, lakini pia naweza kusema ni media ambayo pia yeye anamiliki mpaka sasa hivi. Kwa upande wa nafasi nyingine ni Ruge Mutahaba. Wengi tunafahamu alikuwa kiongozi wa CMG Clouds Media Group, lakini mpaka sasa hivi hatupo naye tena duniani, alifariki. Umeona, na hii ilikuwa ni miaka ya nyuma kidogo, si miaka mingi sana, lakini wengi nadhani tunafahamu kuhusiana na tukio hili au msiba huu ulipolifika Tanzania, na wengi walitamania sana Ruge Mutahaba aendelee kuwepo duniani kwa sababu madini yake yaliokoa wengi sana. Ruge Mutahaba yeye alizaliwa nje ya Tanzania na alizaliwa Marekani, ilikuwa ni mwaka 1970, lakini baada ya hapo mengi na mengi yalitokea, na baadaye akarudi Tanzania na kuendelea na maisha yake ya kawaida, na hadi alipokutana na Joseph Kusaga, na hawa wote wakawa waasisi wa CMG Clouds Media Group kwa umoja kabisa. Hao ni baadhi ya watu maarufu Tanzania ambao pia wamezaliwa nje ya bara la Afrika au nje ya Tanzania. Nani mwingine unamtambua? Hebu weke hapo kwenye comment. Nadhani kwenye video nyingine nije nijumlishe pamoja na huyo ambaye pia wewe umemweka kupitia comment hapa hapa ndani ya Kiswahili TV. Karibu sana. Hii ni Kiswahili TV kwa mara nyingine. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili siku zote tunapoweka taarifa basi utakuwa nambari moja kuweza kutazama taarifa zote ambazo sisi tutaziweka hapa. Mimi naitwa Simon, tukutane kwenye taarifa zingine.